Tumeridhishwa na namna mradi unavyoendelea, na kwa mujibu wa mratibu au msimamizi wa mradi ambao ndo mtendaji wetu wa kata yetu ya Moshono, ametuambia wanategemea kukabidhi mradi tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kiukweli kabisa ni mradi mkubwa hususan kwa kata yetu hii, lakini itatibu mpaka watu wa kata za jirani ambazo ziko karibu na kata ya Moshono. Ni mradi mkubwa ambao umegharimu zaidi ya milioni 433. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi kama hii na katika sekta ya afya Mheshimiwa Rais tunampongeza sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie, kwa sababu kiukweli kabisa tulikuwa tuna matatizo ya vituo vya afya, na hichi kituo cha afya kama unavyoona ni kikubwa, na baadaye katika ndoto zao wametegemea kuweka wodi ya wanawake kujifungulia wanawake, si ndio? Kwa hiyo tunatarajia sasa Arusha katika swala zima la afya tutakuwa tumeibuka kidedea, na kama tulivyoibuka kidedea namba 1 katika swala la afya, na naamini na miundombinu ambayo tunaijenga ni ya kisasa zaidi. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi kama wananchi wa wilaya ya Arusha mjini na kata ya Moshono tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunamwahidi tutakuwa naye pamoja bega kwa bega katika kuunga jitihada zake mkono. Ni wasihi tu wananchi waendelee kulinda miundombinu ya hospitali yetu hii na ulinzi, kila kitu, na kuwapa sapoti ili mradi wetu huu uweze kutunufaisha wote kwa ujumla. Baada ya kusema haya, niseme ziara yangu nimejiridhisha vizuri, ni mradi mkubwa sana na wa kisasa. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, wamejitahidi sana kusimamia jambo hili, lakini pia kwa nguvu ambazo Mheshimiwa Selemani Jafo ameziwekeza kuhakikisha miradi hii inaisha kwa wakati. Sisi kama umoja wa vijana tunapongeza, na leo tukuja kujiridhisha unaisha lini, na tumepata majibu ya tarehe 31 unaisha. Sisi tarehe 31 hapa tutakuja, hata kama hatuugui tutakuja kuangalia jitihada nzuri za Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla.
Okay, lipi unalo la kusema kuhusiana na wale ambao hawatambui jitihada za Mheshimiwa Rais kama ambavyo umeweza kuona?
Ni kama ninavyosema mwananchi, yani kuna watu ukiwapa kazi ya kupongeza watakupunja pongezi, lakini sisi kama wananchi tunampongeza kwa sababu tunaona kazi nzuri na ni kawaida, ndio maana wanajiita labda ni wapinzani, lakini upinzani huu ni wa kishamba, kwa sababu wanaona kazi kubwa inayofanyika na jemedari mzalendo namba moja wa nchi yetu. Ni kazi kubwa sana. Mimi ni wasihi tu waungane. Kuna ule usemo unasema ukishindwa kumnani basi ungana naye, ukishindwa kupambana naye basi ungana naye. Na nadhani mnaona jitihada hizi za rais za kujenga vituo vya afya kama hivi nchi nzima ndio imezaa jitihada za Tanzania uchaguzi wa serikali za mtaa 2019 kushinda asilimia 99.9. Lakini jitihada hizi ambazo zimeletwa wilaya ya Arusha mjini ndio jitihada hizo hizo zimezaa sisi tukapata wenye viti wa serikali za mtaa 100%. Na jitihada hizi hizi zinazoendelea ndio tutapata madiwani na mbunge, madiwani 25 na mbunge mmoja wilaya ya Arusha mjini. Lakini kwa jitihada hizi alizozifanya, sisi kama umoja wa vijana tutahakikisha tunazitangaza kuhakikisha kura za rais wilaya ya Arusha mjini zinamwagika. Ni kazi kubwa, ni kazi pana Mheshimiwa Rais amejitolea kufanya katika nchi yetu kwa ujumla na hususan katika wilaya yetu ya Arusha mjini.